Waliwa sehemu moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatimiza mwaka wa 47. Karibu sana Joe katika magazeti ya siku ya leo.
Asante sana Marine Hassan. Alikuwa nashtuka kusini na Lindi kusahaulika kwa mikoa ya kusini, kumbe ni utaratibu tu huu. Na mtazamaji, basi tuyapate ya magazeti kwanza, ya kilimo kwanza, tutayapata baada ya muda kidogo. Uhuru hii leo ikiwa ni siku ya mapinduzi, kumbuka siku ya mapinduzi Zanzibar miaka 47. Miaka 47 mapinduzi kule Zanzibar. Hongera Watanzania wenzetu sehemu ya Jamhuri Muungano wa Tanzania. Naanza basi na Uhuru. Mwakyembe aibua mazito Dowans, ahoji uhalali wa kampuni ya kitapeli kulipwa fidia, wanaharakati kwenda mahakamani kuipinga. Hii ni habari ambayo inasomeka karibu na magazeti kadha hii leo, na hapa katika ukurasa wa mbele anaonekana Dr. Harrison Mwakyembe akisoma jambo hapa la msingi katika moja ya picha zilizowahi kupigwa. Inaonekana hapa ikisomeka habari kwa muktasari, aliyekuwa mwenyekiti wa kamati teule ya bunge kuchunguza swala la kampuni ya kufua umeme ya Richmond, Dr. Harrison Mwakyembe ameibuka na hoja na kuhoji uhalali wa kampuni ya Dowans ambayo ni ya kitapeli kulipwa fidia. Habari kamili hii inaendelea ukurasa wa 4. Zanzibar kuadhimisha mapinduzi leo. Ni Watanzania leo wanaadhimisha miaka 47 mapinduzi ya Zanzibar yaliyofanyika Januari 12 mwaka 64. Katika maadhimisho hayo, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amewasamehe wafungwa 33, kati yao mwanamke akiwa mmoja. Inaendelea ukurasa wa 4 habari hii. Naweka kando Uhuru. Habari Leo, Chadema ruksa ibada ya mazishi inasomeka kwenye Habari Leo. Wahadhiri UDOM waendeleza kikao, wasisitiza kukutana na Rais Jakaya Kikwete kumaliza matatizo. Ukurasa wa 3 unayo habari kamili juu ya hilo. Majira, malipo ya Dowans kupingwa kortini, linasomeka vivyo hivyo. Waliouawa Arusha ruksa kuagwa NMC. Safari ya treni ya kati zasitishwa, linasomeka Majira. Wakati Mwananchi, Membe asema polisi walikiuka maadili mauaji ya Arusha. Mabalozi wa ibana serikali wahoji polisi kutumia risasi za moto. Katika picha hapa mapumziko haya pembeni mwa barabara. Natisha hii, mama akiwa amepumzika na mwanaye pembeni mwa njia ya waenda kwa miguu, Posta jijini Dar es Salaam. Tofauti na habari hiyo, wanaharakati wa hapa kuzuia malipo Dowans. Hii iko katika Mwananchi. Nimalize basi kwa muktasari, magazeti ya Kiingereza pia yanayo sakata la Dowans hapa, wanaharakati wakionekana katika picha ukizungumzia kupinga swala hili la malipo ya Dowans. Katika michezo kwa muktasari sana, Simba na Yanga kumwapisha upya Dr. Shein uwanja wa Amani. Sema hivyo, Simba Yanga balaa leo, mashabiki kuziona kwa shilingi 3,000. Uganda itoa Nishai Stars, Yanga yatakiwa kumlipa Ali Msigwa milioni 7. Basi niseme ndivyo mengi ya magazeti yanasomeka, tabara kuona kwa kina zaidi katika awamu nyingine. Marini.
Naam, asante. Utarudi tena baadaye kidogo kwa ajili ya taarifa ya habari. Tunamalizia na watu hawa wa kilimo kwanza. Kabla ya hoja hii ya kilimo kwanza, mlikuwa mnafanya nini huku kusini katika kuona kwamba kilimo kinashamiri?
Kabla ya Kilimo Kwanza kulikuwa na sera zingine na mikakati ya serikali ambayo ilikuwa inatekelezwa na ambayo mpaka leo inatekelezwa. Kwa mfano Agriculture Sector Development Program ambayo ni program ya miaka 8 ambayo imeanza mwaka 2006 na itaendelea. Sasa katika Kilimo Kwanza labda kitu ambacho kitaongezeka zaidi ni sekta binafsi kushiriki kikamilifu katika ukuaji wa sekta ya kilimo kwa maana ya uwekezaji na uzalishaji na vitu vingine vinavyohusiana na kilimo, vitu ambavyo katika ile program ya ASDP vilikuwa utekelezaji wake unalegalega kidogo, na kwa kufuatia dhana hiyo ndipo hii SAGCOT inakuja sasa kutekeleza Kilimo Kwanza katika huu ukanda wa kusini mwa Afrika kwa kushirikiana na kwa ushirikiano baina ya sekta ya umma, sekta ya binafsi, washirika wa kimaendeleo pamoja na wadau mbalimbali ambao wanashiriki katika mpango huo.
Kuna kitu pale kinaitwa Mtwara Corridors, ingawa hamkufika maeneo ya Mtwara, lakini nadhani ingefungua zaidi hii. Mmeitazamaje?
Huko nafikiri kama tulivyosema tumeanzia kusini mwa Tanzania, lakini vile vile Mtwara huko tutafika. Kwa sababu baada ya kukamilisha hili tunaanza tena korido nyingine, kwa sababu kuna kamati ya Kilimo Kwanza ambayo inaangalia maendeleo ya kilimo kwa kikanda.
Na hao watu wanakuelewa ni vizuri sana, wadau wa kilimo pale, na wanashirikiana na nyie vizuri.
Niseme ndio tunataka kuzindua ili twende kule. Lakini kwa upande wa kilimo, labda kwa upande wa Cultural Council of Tanzania tayari tuko kule. Tuna mradi ambao unaitwa Tanzania Agricultural Partnership ambao ni mradi wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi, na huo mradi tumeanza kuutekeleza tangu mwaka 2007. Tuko kule, tuko katika mikoa ya Iringa, Mbeya, Rukwa, na tumeweza kumwonyesha mkulima namna ya matumizi mazuri ya mbolea. Tumeweza kuunganisha mawakala wa pembejeo pamoja na mabenki na wakaweza kutoa huduma katika mikoa hiyo. Tumeweza vile vile kuangalia swala la soko, masoko mkulima anapozalisha. Kwa maana ya kusema hivi ni kwamba tumeweza kuangalia kilimo katika mlolongo wote wa thamani, value chain approach. Kwa hiyo tumeona kwamba hii inawezekana kabisa, na tukija na huu mpango wa SAGCOT kwa kweli tutaweza kuanzia kwenye msimamo huo kuendeleza kilimo vizuri zaidi, kwa sababu sekta binafsi na sekta ya umma itakuwa inashirikiana katika kuleta maendeleo hayo, na tunaamini kwamba wakulima watakuwa na mikataba na viwanda vitakavyofunguliwa huko ama vilivyopo, kusudi viwanda hivyo viweze kuwa soko kwa ajili ya mazao ya wakulima.
Sasa ndani ya hii programu yenu mna vitu gani vingine vya kuvutia zaidi wakulima hasa?
Vitu ambavyo vinavutia wakulima ni kwamba katika huu mpango wa kuendeleza kilimo katika ukanda wa kusini tuna namna mpya ya kuweza kugharamia hizi shughuli za kilimo, yani financing. Kama unavyofahamu kuna vikwazo vingi ambavyo mtu anakumbana navyo wakati anataka kuanzisha shughuli zozote za kilimo. Kwa hiyo kutakuwa na fund ambayo inaitwa Catalytic Fund kwa ajili ya kuwawezesha wale wanaowekeza katika kilimo waweze kupata unafuu fulani, waweze kupata mitaji ya kuweza kuwekeza katika kilimo kwa muda mfupi. Lakini pia kuna fund ambayo itakuwepo kwa ajili ya uwekezaji wa muda mrefu. Maana kama unavyofahamu na historia inatuonyesha maendeleo ya kilimo duniani yanakuwepo kama kunakuwa na uwekezaji wa muda mrefu ambao unaweza kukifanya kilimo kinakuwa endelevu. Sasa kutakuwa na fund ambayo inaitwa Patient Capital kwa ajili ya kusaidia uwekezaji wa muda mrefu katika kilimo. Kumbuka kwamba katika huu ukanda wa kusini tunadhamiria kufanya hizi shughuli ndani ya miaka 20 kuanzia sasa hivi 2010 mpaka 2030. Kwa hiyo ni initiative ambayo itachukua muda mrefu. Kwa hiyo kuna upatikanaji wa mitaji ya namna hiyo ambayo itawavutia sasa wakulima wadogo, wakati na wakubwa waweze kuja kushiriki katika huu mpango wa SAGCOT.
Mwisho kabisa kwa hapa, nyuma yenu wako nani katika kutekeleza huu mradi?
Katika kutekeleza huu mradi tuko na serikali ambao ni mdau mkubwa, lakini vile vile kuna sekta binafsi, watu wa humu humu ndani pamoja na nje na pamoja na wafadhili ambao wako kwenye sekta ya kilimo.
Sasa naam, leo ni siku ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka wa 47, sehemu moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuka tu miaka 47 ya mapinduzi ndani ya mwaka wa 50 wa iliyokuwa Tanganyika, ambayo nayo ni sehemu mojawapo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ni mwaka maalum wa maadhimisho wa mwaka wa 50 pia wa iliyokuwa Tanganyika, na mwaka 47 pia wa Muungano wa Tanzania, ambayo kwa mujibu na kwa maneno yake mwenyewe Rais Jakaya Kikwete anasema anautizama muungano mithili ya mboni yake ya jicho. Karibu katika taarifa ya habari.